Waswahili wanasema usipostaajabu ya Musa utayaona ya Firaun. Familia ambazo zinastaajabisha dunia mpaka leo ni familia ambazo zina vitu au historia tofauti. Ninakuletea na kukuonesha moja baada ya nyingine, lakini kwanza hebu subscribe kwenye YouTube channel yangu ya MaxStories ili uweze kuwa wa kwanza kuona video zangu kila ninapoziposti. Kisha usisahau kunifollow TikTok pamoja na Instagram kwa jina la Max Mondu. Asante na karibu nikuhadithie. Familia inayoshika namba 3 inaitwa familia ya Manurung. Hawa watu hushangaza ulimwengu sana, kwanza kwa muonekano wao. Watu hawa wanatokea huko kaskazini mwa Indonesia ambako wanaishi na hali ya kitofauti na ni adimu sana. Hali hiyo huwa kadri ya mtoto anavyozidi kukua na sura inazidi kubadilika, kuanzia kwenye macho, pua, taya na kupelekea sura kubadilika kabisa. Wanapitia manyanyaso kadhaa kwenye jamii yao, kwa maana kuna baadhi ya watu husema wamelaaniwa. Na hiyo ndio familia namba 3 ambayo inaitwa Manurung, yenye ugonjwa ama tatizo hilo unaoliona hapo ya sura zao kuwa za tofauti. Familia inayoshika nafasi ya pili inaitwa familia ya Ziona Chana, kijiji kimoja huko kusini mashariki mwa India. Familia hii imeshangaza ulimwengu kwa kuwa na familia kubwa na wote wanaishi sehemu moja. Mzee huyu anayekwenda kwa jina la Ziona Chana ana wake 39, watoto 94, pia ana wakwe 14 pamoja na wajukuu 33. Watu wote hawa wanakaa ndani ya nyumba moja. Nyumba hii ni kubwa na ina takriban ya vyumba 110. Nyumba hii mpaka ikawa ni kivutio kwa watalii huko India. Na familia hii ndiyo familia inayoshikilia rekodi ya kuwa familia kubwa na familia inayoishi katika eneo moja. Huyu mzee Ziona Chana ameweka rekodi hiyo jamaa. Moja kwa moja tunakwenda kwenye familia namba 1, na ni familia ambayo imeweza kustaajabisha dunia. Familia hii inaitwa familia ya Mali Nonupetse. Familia hii ni ya ajabu na ya kipekee mno. Swala la watoto 9 kuzaliwa na mama mmoja. Hii familia ndiyo familia pekee yenye mapacha 9 na wote wakiwa hai na afya tele. Kuna watoto 5 wa kike na watoto 4 wa kiume. Wanaishikilia rekodi hii ya dunia kwa kupata watoto 9 kwa uzao mmoja na bila hata mmoja kufariki. Familia hii ina furaha na ni yenye afya tele kama mnavyoiona. Haya sasa, niambie kwenye comment ni familia gani iliyokushangaza sana sana. Pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ili kuweza kuona video nyingi kama hii. Nenda YouTube, andika MaxStories alafu subscribe uweze kuwa wa kwanza kupata video zangu. Usisahau kunifollow, mimi naitwa Max Mondu. Asante na kwaheri kwa sasa.